Takriban hekta 469,400 za misitu zinapotea kila mwaka. Nataka niwaambie Watanzania, tukiendelea na hali hii ya kupoteza hekta 469,400 kila mwaka, tunakokwenda sio kuzuri. Tunakokwenda sio kuzuri. Tutakosa maji hapa, tutakosa maisha. Tutakosa maji hapa, tutakosa fursa zilizopo kwenye miti. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuelekeza taasisi zote ambazo zimepewa dhamana ya kutunza misitu ziimarishe mipango ya kuhimili, kulinda na kuhifadhi na kutunza misitu yetu. Wizara katika hili, simamieni taasisi zenu, TFS na wengine wote waisimamie. Kwenye halmashauri zile kamati za maliasili na mazingira zisimamie jambo hili la utunzaji wa maeneo haya. Ndugu wananchi, serikali na yenyewe ina mkakati wa kuhifadhi misitu kupitia TFS, inafanya kazi hiyo mzuri sana, na nilipopita kwenye mabanda nimepokea maelezo mazuri tu kutoka TFS namna wanavyohifadhi mazingira kwenye maeneo yetu. Lakini misitu hii ambayo inatupa ajira inasaidia sana kuondoa idadi ya vijana ambao hawajapata ajira kupata kazi kwenye maeneo mbalimbali ya viwanda vinavyochakata misitu. Maelekezo haya yote yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Inatutaka Watanzania tuhakikishe kwamba tunalinda mazingira yetu, na Chama cha Mapinduzi kimeagiza serikali kupitia sura 69 au ibara 69 na ibara ndogo ya G ambayo imeeleza kwamba serikali ni lazima iwe na programu mbalimbali za upandaji miti na ufugaji nyuki ili kutunza mazingira na kuongeza kipato kwa wananchi wa taifa. Haya yote yanatekelezwa. Mmesikia namna ambavyo tunafanya. Sasa tunawasihi wananchi kuwa wadau nambari moja kwenye uhifadhi wa mazingira. Sisi serikali tunashirikiana na sekta binafsi, wako hapa, lakini pia tunao wadau wa maendeleo ambao pia tunawatumia hawa katika kuchukua hatua mbalimbali kukabiliana na changamoto zilizopo kwenye uharibifu wa mazingira. Moja, tunafanya kazi ya kutenga na kuhifadhi kisheria maeneo yote yenye misitu kwa lengo la kulinda mazingira na uharibifu uliopo. Mbili, kuanzisha kampeni ya kupanda miti kila mwaka. Tuliagiza kila halmashauri kila mwaka ipande miti milioni 1.5. Zoezi hili ni endelevu, kila halmashauri ihakikishe miti inapandwa kila eneo. Lakini tunahitaji pia kuanzisha kampeni ya Tanzania Kijani ambayo pia ilizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais. Ashalizindua mpango huu Dodoma, na tunaendelea karibu nchi nzima na kuwaambia wananchi umuhimu wa kuwa na misitu na upandaji miti kwenye maeneo yetu. Lakini pia tunaanzisha mashamba mapya ya miti ya serikali na ya watu binafsi. Tunaendelea kuhamasisha kila mmoja angalau awe na eka 1, 2, 3, panda tu, hata kama una 100, panda tu miti. Ina faida yake kubwa, kwa sababu nimesema hapa miti ni utajiri, miti ni uwekezaji, lakini miti ni maisha. Kwa hiyo sisi tunasema kishapanda miti mkiuza na tunapata mapato serikalini hiyo. Lakini tunatekeleza pia mikakati mbalimbali ikiwemo mikakati ya kimataifa ambayo inalenga kupanda na kutunza miti katika nchi za Afrika ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Sisi Tanzania tumejipanga kwa utaratibu ambao nimeueleza hapa mwanzo. Jingine ni ile kazi iliyofanywa na kijana wetu mdogo wa darasa la 5 kutoka Morogoro, Mvomero, ya sasa twende na Dr. Samia kwenye kampeni aliyoianzisha ya matumizi ya nishati safi. Lengo la kampeni hii ni kuokoa mazingira yetu yanayoharibu miti na misitu kwa ajili ya kuchoma mkaa, lakini pia kutumia kama kuni. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha na tulishatoa maelekezo. Tulianza na taasisi zote zenye watu kuanzia 50 na kuendelea. Kama wanapika chakula wapike kutumia nishati alizozisema mtoto wetu, umeme, gesi LNG na hiyo nyingine PG, PG, nini, PLG. Lakini pia kuna makaa yanayotokana na makaratasi machafu yanakamuliwa yale na kutengenezwa mkaa, lakini sio mkaa wa kukata miti. Au nenda Kiwira akachukue makaa ya mawe, nenda Songea akachukue makaa ya mawe yale pikia, lakini sio mkaa huu ambao tunao hapa. Pamoja na haya yote, Njombe na wananchi wote, mnayo desturi mzuri sana nyie ya kupanda miti kwenye mashamba yenu. Mimi nimefanya ziara Makete kushuhudia mashamba ya miti na nikaona uvunaji ulio bora, lakini pia nilipokuja Mafinga, Mufindi, nimeona upandaji miti. Nataka niwapongeze wananjombe wote kwa sababu hii mmeifanya kama utamaduni wenu. Jipigieni makofi wananjombe, na nyie ndio mko mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kuileta sherehe hii hapa hakufanya makosa, kaileta mahali pake kwa watu sahihi. Pamoja na pongezi hizi, siachi kuwahimiza kutumia maadhimisho haya kupata elimu zaidi ya utunzaji wa mashamba na miti na kila kitu. Piteni kwenye mabanda yale, pitieni kila banda, msikie, mpate elimu, ulizeni maswali ili muelewe umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Lakini mtapata faida. Hivyo hii miti ina faida gani? Kila kitu mtakipata pale. Na wewe uliotaka kuwekeza, usiache kuwekeza kwenye mashamba ya miti. Kama umekosa mtaji, serikali yako imeshazungumza na mabenki ili kutoa mitaji kwenye uhitaji. Kama unahitaji mtaji wa kuanza kulima shamba eka 1, 2, 3, nenda benki yoyote, nenda NMB, CRDB, NBC, Azania, TCB, lakini benki ya kilimo na benki nyingine ambazo zipo. Zote hizi zina dirisha la mikopo ya wote, lakini pia imeongeza fursa ya kufungua dirisha la wakina mama tu. Kama unataka mkopo, nenda pale benki. Sasa nikiwa namalizia hotuba yangu, naomba nisisitize mambo yafuatayo kwa wafuatao. Wizara ya Maliasili.